Hebu twende tumsikilize IPM hapa kidogo, anaongea ujinga gani? Wanaume, wanaume, nawaita mara ya tatu wanaume. Ikiwa mutashindwa kusimama na mambo ya adili ya kujenga jamii, munaenda kukusanyika kusikiliza ujumbe wa aina hii, mjue taifa tayari limeangamia.
Hakuna namna utamtuliza mwanamke kwa maombi, hakuna. Mimi mwenyewe sina. Alikuja mwanaume mmoja pale, mke wangu ananitesa, naomba nikamwambia sina maombi, katafute hela. Maombi ya nini?
IPM anasema kwamba hayupo mwanamke mvumilivu katika shida, hayuko hata mmoja aliye mvumilivu katika shida, tafuta hela. Mimi nikwambie hapana. Nipo kuanzia mimi hapa na kuonyesha nimeishi kwenye shida, nimeishi kwenye taabu nikiwa pamoja na mume wangu. Nilichokuwa nimefaulu kabisa ni kwamba nilifundishwa kuhusu wokovu. Kazi ya kuokoka ni nini? Kazi ya kuokoka inatakiwa ni mjali mtu mwingine, yani maombi yanisaidie kufanya nini? Nitakapoingia kuomba yanisaidie kufanya nini? Yanisaidie kuomba unyenyekevu, niwe na adabu, niwe na heshima ya kumheshimu mume wangu. Kwa hiyo ukisema hayupo mwanamke aliyevumilia kwenye shida hata mmoja, basi najitokeza mimi nakwambia hivi, mimi nimevumilia kwenye shida na raha. Ukisikia kwenye shida na raha, basi sisi tumetembea kama mapacha kwa muda mrefu, si kwa sababu Mbarikiwa na uwezo wa fedha. Wengine mnaweza kusema ana uwezo wa fedha sijui ana nini. Hakuna kitu kama hicho. Sikia, nimekula nyanya chungu mimi hapa. Nimekula nyanya chungu kila siku, yani inaletwa nyanya chungu kila siku nakula. Sijui mara tumetoka kwenye shida sana, anaenda kujumua tusamaki pale shimoni, tusamaki tuchache tu kabisa kwenye lambo, tunaenda kuuza na jumua maembe, sio maembe yenyewe tu, maembe anarudi na kifungashio hicho ndo tunaenda kuuza, tunapata chakula humo ndani tunakula. Na hakuwahi kushuhudia nimenuna kwa sababu eti mwanaume hana hela. Hajawahi kushuhudia, hajawahi kuona nikiwa nalia kwa sababu mwanaume hana hela, hajawahi kuona sijui nimekwazika kwa sababu hana hela. Hapana, mtu ni utu. Wewe muheshimu mtu, usiheshimu fedha yake. Heshimu mtu. Fedha yaweza kukutelekeza wakati wowote, lakini mtu hawezi kukutelekeza. Tumepita katika shida na raha ambazo wengi wenu mmeziona kwenye mitandao, mmeziona vile tumekwenda, tumeishi katika upepo mkali na Mbarikiwa. Tumeenda, ni mwingine anafungwa jela, mwingine yuko Central, tukikutana ni wale wale. Sio kwa sababu ana fedha, hapana, kwa sababu mpende jirani yako kama nafsi yako. Biblia inazungumza mambo mengi humu, muhimu ni nikwambie IPM, acha kupotosha jamii, acha kupotosha jamii. Sikiliza, sio kila mtu ana kipato, sio kila mtu ana uwezo wa fedha. Ikiwa utamwambia huyu atafute fedha, atatafuta fedha mpaka atafanya kama waliofanya Oktoba 29 na mtawapongeza. Naacha kujengana vitu vya msingi kabisa, waitetee jamii hawa wanaume, ndo kabisa mnaanza kuwaua hata kifikra. Ha? Mithali sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema hivi kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora sana kuliko kuwa na mali nyingi pamoja na taabu. Usifikiri fedha ina uwezo wa kutatua kila kitu. Hapana, hapana, nakataa kabisa. Fedha si kwamba ina uwezo wa kutatua kila kitu, haina uwezo huo wa kutatua kila kitu. Haya, Biblia hii inasema ni afadhali chakula cha mboga, kula mboga za majani lakini mna amani. Si, mimi mkinikuta na mzee wangu Mbarikiwa tunakula kitu dhaifu, lakini unakuta asilimia kubwa ninamfurahia yeye, ananifurahia mimi, yani namfurahia yeye, sifurahii kilichoko nyuma ya. Kuna wakati mwingi tu unakuta hapana jamani, anawaambia wale watoto ambao tunakaa nao, mnunulieni mama yenu kuku, mnunulieni mama yenu kuku. Nawaambia hapana, sijisikii kula, kwa sababu unamwangalia huyu mtu ana taabu ya kujaribu kuitengeneza jamii ikae sawa, mambo yanayoendelea katika jamii si mazuri, alafu na mimi nikaanze kulilia mavyakula, nikaanze kulilia manguo, nikaanze kulilia sendo. Hajawahi shuhudia hilo jambo.
Mtu ni utu, mtu sio mali. Chakula cha mapendano pamoja, chakula cha mboga pamoja na mapendano ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Nyie msifundishwe ujinga wa tafuta hela huo. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kazi tunafanya za mikono za kututosheleza kula vizuri na kuwasaidia watoto wetu na ndugu zetu, na tunafanya kazi. Lakini mali inatukuzwa sana mpaka inapotosha jamii. Mithali 17 mstari wa kwanza anasema kwamba afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye kalamu nyingi pamoja na magomvi. Afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko mali nyingi pamoja na ugomvi. Je, hivi mnafikiri mkiwa na fedha ugomvi umeisha? Fedha huongeza mipaka ya vitu vingine, yani huongeza hatua nyingine. Kama ulikuwa una fedha kidogo, kuna mwanamke ulikuwa unamtamani aliye zaidi ya mke wako, unakuta hiyo fedha inakuongezea kajambo kengine na huna Mungu. Ndio maana tunatamani tengeneza kwanza mahusiano yako wewe na Mungu. Yakikaa vizuri, hautamfanyia mtu mwingine vibaya. Kwa hiyo msiitukuze mali kivile. Haya, twende pointi nyingine hapa. Nazungumza nini? Hiyo nilikuwa nazungumza kwamba hayupo mwanamke mvumilivu katika shida. Nikwambie, nipo mimi, sijawahi kumlilia Mbarikiwa aninunulie sendo. Sijawahi kumlilia Mbarikiwa aninunulie hiki, sijawahi kumlilia hata kidogo. Na heshimu vile alivyo na yale anayoyapigania, na yaheshimu mno na nasimama naye katika yale anayoyapigania. Kwa nini? Kwa sababu yanajali utu wa watu wengi. Kwa sililii tu kwamba yani mimi yani achana na hivi ambavyo mmetukuta eti angalau kidogo kuna kakitu tunashika. Haya, nisiende muda mrefu.
Wanataka maombi hawa, wanataka majibu hawa. Hawa ni ua, sema ua.
Ua hilo.
Elewa neno ua. Ua kitu kizuri. Ua inataka kitu kizuri.
Yeah.
Akiona simu hiyo unamnunulia. Imetoka sijui 17, sijui 16, sijui juzi. Mama yenu ananionyesha, ona simu imetoka mpya. Kaambia hapa hapa ndo pa kupiga show hapa. Sema amina.
Amen.
Kaenda nikamnunulia. Kaenda nikaiweka juu ya kitanda. Kaambia uichukue ile bila kutoa nguo. Ndo nimeanza hivyo sasa. Eh?
Yes sir.
Na wiki mbili anazungusha zungusha nini na huyu ndampataje hii? Kaambia ile unaichukua pale kambare hategwi kwa simba. Sema amina.
Amen.
Kaambia ichukue pale lakini sio na nguo. Amani ya mwanamke ni maisha. Acha kutia huruma. Hakuna mwanamke mvumilivu wa shida. Hata huyu mmoja hayupo.
Anasema kwamba mama yenu nilimnunulia simu iPhone 17 kwa sababu sijui alishindwa kunisaidia mimi katika taabu yangu, ndio maana nikaamua kumnunulia simu. Ni ujinga mtupu huo. Mtu hategwi kwa kitu. Haya, ukimlemaza mwanamke akawa na akili mbovu kiwango hicho, akifanya hivi basi nikanunue gari, mimi nataka gari ya milioni 500. Una uwezo huo wa kufanya hivyo? Jamani, tengenezeni mioyo ya wake zenu, tengenezeni mioyo ya waumini wenu ikae sawa na Mungu. Paulo anasema kwamba nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, najua kudhiriwa, yani najua hali zote, sio najua kudeka tu. Haya, kuna wakati hapa amezungumza IPM anasema kwamba mwanamke ni ua. Sikiliza. Mwanamke ni ua, mwanamke sio ua hata kidogo. Mwanamke ni msaidizi. Adam alipewa majukumu, mwanamke akapewa usaidizi, kwamba yale anayofanya Adam wewe utamsaidia. Sasa shida ni kwamba mwanaume anawaza anazosema show hizi, anawaza hizo, na wewe uwe msaidizi kwa hizo show, utachoka. Lakini kama mwanaume anajua majukumu yake katika jamii, huyo utakuwa msaidizi. Atakuwa anafanya hiki na peleka jambo jema kwenye jamii, na wewe unamsaidia kwamba hapana, ufanye endelea ufanye vizuri baba. Sio umpongeze kwa maneno, unakuwa na wewe unagusa gusa vitu vya kumsaidia kwenye jamii. Sasa unasema mwanamke ni ua, anatakiwa atunzwe. Huyu ua, huyu ua, huyu siku umekufa wewe, ili ua nani atalitunza? Si litanyauka. Inabidi naye aingie kwenye mpambano wa kuwajibika, kwa kuwa naye ni msaidizi.
Sio ua la kwenda kulikalisha tu mahali lenyewe, ni kucha tu ndefu, sijui ni hiki tu, mwanamke ni ua. Hakuna kitu kama hicho. Biblia haimtambui pia mwanamke kwamba yeye ni ua tu. Inamtambua kama msaidizi. Mithali 31 mstari wa 10 anasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Sio hata kosa kupata sijui mapenzi, sio hata kosa kupata mapato, hela. Ukimwambia mwanaume atafute hela kwa sababu huyu anahitaji kutunzwa ni ua, wakati Biblia inamtambua mwanamke kama msaidizi, muwajibikaji. Haya, anasema hata kosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Wanawake wanatakiwa wafunzwe hivi. Ikiwa anapata mapato afanye nini ili moyo wa mumewe umwamini? Moyo wa mumewe humwamini, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, afanana na merikebu za biashara. Huleta chakula chake kutoka mbali. Mwanamke huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla usiku haujaisha, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua. Mwanamke sio anasubiri iPhone ya kupewa. Huona shamba akalinunua. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini pia, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyizia mazuria ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani, mume wake hujulikana. Haya, niendelee hapa, nasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu, wala hali chakula cha uvivu. Aha, anasema kwamba wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwanamke anayejitambua, mwanamke anayejielewa ndiye atakayesifiwa. Sasa mambo unayoyazungumza IPM hapa, ukamdanganya mwanamke kwamba ni ua, naye atoke aende kukaa nyumbani akanyoshe mikono, akaige kuweka kucha, akaige kuweka hiki ili asiwajibike, na wewe unakuja unamdanganya na maelimu hayo na mbaba wa watu hapo. Umejifunza hayo, umeacha mambo ya adili ya kwanza ya kukomboa jamii, ya kusaidia jamii, umeenda kujifunza ujinga kama huo. Ukifika hapo unamwambia mke wangu kaa, mimi nitaenda kupambana. Hivi wewe ukifa nani atakayemsaidia? Biblia ina akili kuliko ninyi. Inaposema kwamba mwanamke huleta chakula chake kutoka mbali, ina maana mwanamke huwajibika, hufanya kazi zake za mikono. Alafu huyu mwanamke, kwa nini wanaume wengi hawawaruhusu wanawake kufanya kazi za uzalishaji? Wanasema kwamba wanawake wengi kama wamejiingiza, ikiwa wamejiingiza kwenye uwajibikaji, wakianza kupata fedha huwa na dharau. Hapa wanawake ndipo ambao pia mnahitaji kujitambua kwamba hapana, Biblia inazungumza mume wake hujulikana malangoni kwa sababu ya shughuli za huyu mwanamke. Mwanamke hufanya kazi, ile kazi haimfanyi uanze kumvunjia heshima mume wako. Wewe ni msaidizi. Mwanaume asianze kuwaza kwamba yani huyu mwanamke akianza kuzalisha tu atanijibu vibaya. Huyu mwanamke amenizidi elimu atanijibu vibaya. Huyu asianze kuwaza hilo, awe anaona heri, nina unafuu mkubwa mimi kukaa na huyu mwanamke kwa sababu najulikana malangoni kupitia hekima zake na busara zake. Haitakiwi kuishi ovyo. Tutoto tunakulia mayai, Wakikutana ndio hivyo, yani tumekulia kulia mayai, ndio kama amezaliwa kwa IPM, katoto kanazaliwa kanafikia ubinti hako kanalelewa kimayai mayai, kakifika haka kameolewa kanakutana na elimu za wewe ni ua, kakienda kukaa huko kanakaa kama ua, kanaacha uwajibikaji. Ndio maana unakuta kama utamtuma mwanaume akimoa, akimtuma, akimwajibisha tu kwa kitu fulani kwamba naomba kanifanyie hivi hivi, unakuta ni shida tupu. Hakataki, ananitesa, ananisumbua, ufanye nini? Basi mimi ni mtu wa ni ua, sitaki kutesa, nitafutie mfanyakazi huyo awe ananisaidia, ananifanyia hivi. Ni mzima kabisa, sio kwamba ni mgonjwa, si kwamba una afya. Mimi kuna wakati huwa naongea na mabinti zangu nao kanao, huwa nasema hapana, kwa sasa sitaki sana ile, yani kwanza kulemaa. Nahitaji kufanya kazi. Kama ni kupika napika, kama ni kufua nafua, yani kila kitu nafanya. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi nahitaji kumheshimu mume wangu, na mimi sipendi mimi nimekaa naona mume wangu amefanya mambo yote yanayohitaji ubinadamu. Nakumbuka tuko hivi, tumekwenda hivi, tuko vizuri hivi, si kwa sababu mume wangu ananiita honey au baby, ananiita chocolate, ananiita nani. Hapana, jina kavu kavu hilo, lakini ni watu ambao tunaelewana mno kuliko mnaoitana sweetie, sijui mlani, sijui atachepuka. Mimi ndo kwanza, wengine mkikaa pamoja wewe na mke wako mtagombana sana, lakini mimi muda mwingi nahitaji nikae na mzee wangu, nikae naye, yuko hapo anawajibika shughuli zake, anafanya hivi, hata akiwa sijui wapi studio anaimba, mimi niko na mimi nawajibika na vitu vyangu huko. Nikitoka huko lazima nipite tu pale, pasta upo, pasta upo. Yani haitakiwi, sitaki kukaa mbali naye kwa sababu ya ubinadamu wake alionifaa kwangu. Nyie mnakuja kufundishana ujinga kama huu. Wanaume kweli mmekaa hapo, mnatoka na akili hiyo. Watu wameuawa Oktoba 29, watu wamekufa. Mtasema kwamba hawa hawakuwa na adabu waliokufa. Mambo haya yanageuka. Jamii gani wanaume wote hawa kweli unashindwa hata kujitambua? Upotoshaji mkubwa unaendelea katika jamii. Mnazidi kumsikiliza huyu ndugu. Haya, hakuna kitu ambacho unaweza kumtuliza mwanamke kwa maombi, tafuta hela. Hakuna maombi yanayoweza kumtuliza mwanamke isipokuwa we ndugu, tafuta hela. Hakuna maombi yanaweza kumtuliza mwanamke, tafuta hela. Hakuna maombi. Mimi nakwambia maombi yana uwezo mkubwa sana wa kukupa hekima na busara ili ujue namna gani utaweza kumlea huyo mwanamke. Lakini pesa hazina busara hata kidogo ya kukupanga wewe uweze kuishi vizuri na huyo mwanamke. Ndio maana Biblia inasema kwamba mahali penye mboga mboga pamoja na mapendano ni heri sana kuliko mali nyingi pamoja na magomvi. Uwezo wa fedha unao, lakini hautakuja kutulia. Ni vema sana ukajua thamani ya Mungu kwenye maisha yenu. Ukishajua thamani ya Mungu, Mungu na sheria zake anakufunza nini wewe. Mimi nitafanya vizuri, mume wangu atafanya vizuri. Baadaye tutakuwa ni watu ambao tunaelewana hata katika taabu, hata katika shida. Sisi twaweza kuvaa mpaka yebo yebo, alafu tunacheka. Tunavaa mpaka tunacheka, tunaishi vizuri kwa kuwa mtu ni utu, mtu sio mali. Usidanganyike na maelimu yanayoendelea katika jamii. Mtaanza kushindana bure, mtaanza kukimbizana bure kwamba amesema tafuta hela. Kweni ni usiku na mchana, nitafuta hela mwanamke wangu. Hakuna kitu kinachoweza kumtosha mwanadamu. Ukimnunulia gari ya milioni 200 atataka ya 300, ukitaka ya 300 atataka ya 500, atataka ya 700, atataka ya, yani yeye atataka awe anapanda. Utamtosheleza kwa kipi mwanadamu? Mtaishia kufa na pressure bure. Ndio maana nasema wanaume hawana mtu wa kuwasemea, wanakufa kwa sababu kuna mambo mengi sana yanayowasibu, yanawasibu mengi sana. Mnapokea hata maelimu yasiyowahusu, mnakimbizana haya. Mwanaume wewe ni kiongozi katika jamii, unahitaji pia akili yako ionyeshe. Unapoenda kukutanika kwa IPM hapa, wewe unafikiri bwana, haya mambo tunamhitaji Mungu sana. Nimeongea leo muda mrefu.
Kwa sababu ya mambo yanayoendelea haya yanatia uvivu sana, na anajiuliza sana kwamba wale ni wanaume wameenda na daftari kabisa, wanaandika kuandika notes kwamba mwanamke ikiwa amekukatalia nunua iPhone 17. Una uwezo wa iPhone 17? Ah, nitanunua kisoswadu tu. Sasa hata hicho kisoswadu kuna wakati hautakuwa na hela hiyo. Jaribu kumfanya mke wako au mume wako ajue utu wako, unampendaje, kauli zako, heshima yako. Ile inatosha sana ndugu yangu. Chakula cha mboga mboga pamoja na mapendano ni afadhali kuliko nyama aliyenona, ng'ombe aliyenona pamoja na magomvi.
Niongoze Bwana wewe, njia zako unijuze, mawazo yako ya wewe, we Bwana uyachunguze, yasiwe yangu mwenyewe, jina lako yalitukuze. Mimi nimekuchagua we katika maisha yangu. Ayo. Na kunena kwangu we, ninene shuhuda zako moyoni mwangu mwenyewe, nijazwe na neno lako, tembea yangu yenyewe ikawe tembea yako. Mimi nimekuchagua wewe katika maisha yangu. Bwana oh, mimi niongoze,
Nimekuchagua wewe katika maisha yangu.
niongoze, Nimechagua wewe, sitachagua kitu kingine.
Nimekuchagua Maisha yangu.
Ayo. Ah. Hallelujah. Oh. Kwa mfano wako niwe, nilinde tena usiku, kuomba kwangu kwenyewe kunijibu kila siku, na hatua zangu zenyewe zipaze kama chiriku. Mimi nimekuchagua wewe katika maisha yangu. Nani Mungu kama wewe kwa humu ulimwenguni, muweza wewe mwenyewe na hayupo mawinguni. Shairi langu lenyewe likaimbwe mbinguni, mimi nimekuchagua wewe katika maisha yangu Yesu.
Nimekuchagua